Mwili wa kijana Yusuf Abdi aliyeuawa ama aliyekwama katika vifusi vya jengo la ghorofa 11 lililoporomoshwa mjini Mombasa maeneo ya Bondeni umeopolewa baada ya siku kadhaa za majonzi za kumsaka. Abdi alionekana kwa mara ya mwisho tarehe 2 Aprili kwenye picha za CCTV akiingia ndani ya jengo hilo kabla ya ghorofa hiyo kuporomoka. Mwili wake umepatikana leo Jumapili asubuhi kama anavyotupasha Akida Kasim.
Siku 11 baada ya tukio hilo lililozua gumzo miongoni mwa wakazi wa mji wa Mombasa kufuatia kubomolewa kwa ghorofa hatari eneo hilo, hatimaye mwili wa Yusuf Abdi uliokuwa umekwama chini ya vifusi vya jengo lililoporomosha umeopolewa. Akizungumza katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Pwani ambapo mwili ulipelekwa kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir amethibitisha familia hiyo kuutambua mwili wa marehemu. Abdulswamad alifafanua kuwa kulikuwa na changamoto katika kuopoa mwili huo kwa sababu ya kiufundi katika kuangusha jengo hilo.
This is the first time that we have seen a situation where a building was put down, controlled demolition. And to the extent that the way we were able to do it, from evacuation to everything else, has caused other authorities and other leaders from different parts to ask what Mombasa did right.
Aidha, wanafamilia wa marehemu Abdi waliokuwa wamepiga kambi eneo hilo kwa siku kadhaa walikuwa na matumaini ya kumpata mpendwa wao. Liban Hassan ambaye ni jamaa wa marehemu akitoa shukrani zake za dhati kwa wote waliofanikisha shughuli ya uopoaji.
One who has supported us, we thank you so much. The media, we started the journey with the media when we never knew where he was. You assisted us. We thank you. We thank everyone. For now, we don't want to talk much. Just say thank you so much.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Pwani Ali Nuno amethibitisha ubomoaji huo ulifanyika kwa mafanikio na kupelekea juhudi za urejeshaji. Hisia zake ziliungwa mkono na kamishna wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nur aliyepongeza usahihi wa operesheni hiyo.
So we had to approach the demolition in a way that there is a minimal damage and loss of life. And I can say that the exercise was very successful. It is unfortunate that we lost our brother, and this morning we were able to recover the body.
Mambo yake tulikuja kusikia baadaye, he was a missing person. Baada ya siku 3 nyumba kutilt, ndio tulianza kupata ripoti ya kwamba kuna mtu amekosekana. Wakatafuta CCTV, baadaye ndio akajulikana kwa hiyo nyumba. Kama tungejua siku ya kwanza tungejua vile ya kufanya, lakini imefanyika na tunashukuru wale wote tumefanya nao hii kazi.
Right now, what we want, and this is a warning to the government, to the governor of Mombasa, it's high time aandike watu ambao wako competent, especially the Department of Land and Infrastructure. We don't want speculation here and there, and we want to know the names, those who were suspended.
Abdulswamad ameitaka mamlaka husika kufanya uchunguzi wa haraka na kuchukuliwa hatua kwa wajenzi waliohusika katika jengo hilo hatari. Akida Kasim, runinga ya KU.